Katika kuendeleza amani na utulivu uliopo nchini, makundi mbalimbali katika jamii yameeleza namna ambavyo wamenufaika kupitia mafunzo yaliyotolewa ya utatuzi wa migogoro kwa njia sahihi ili kunusuru kutokea kwa vurugu na machafuko katika nchi. Rashid Ali ana maelezo zaidi.
Haya yameelezwa kwa nyakati tofauti na washiriki wa mafunzo hayo kutoka asasi za kiraia na vyombo vya habari ambayo wamepatiwa mafunzo ya utatuzi wa migogoro katika jamii zao kwa njia za amani. Mafunzo hayo yanaendeshwa na shirika la Search for Common Ground kwa kushirikiana na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya, ambayo mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa ZLSC Kijangwani mjini Unguja. Washiriki hao wamesema kupitia mkutano huo wamejadili mambo mbalimbali ya kimkakati ya kuhakikisha wanaenda kuyafanyia kazi katika kuibua migogoro iliyopo katika jamii na kuyatatua kwa njia za amani.
Mafunzo haya yanaenda kusaidia katika kujenga amani kupitia kutatua yale matatizo ambayo yanakumba madogo madogo, kwa sababu siku zote tunaamini matatizo madogo madogo au migogoro midogo midogo ambayo hayakutatuliwa ndio yanazalisha vurugu.
Mawasiliano ama niliweza kufanya vipindi na kuandaa makala mbalimbali juu ya uelimishaji na kuepusha migogoro mbalimbali inayotokezea katika jamii, hususan kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi na kwingineko. Vile vile niliweza kuelimisha jamii kupitia media kwa kutoa elimu juu ya athari ama vitendo vya udhalilishaji vinavyotokezea pamoja na migogoro mbalimbali inayotokezea hususan kwa wanawake ambao wametelekezwa na watoto wao kwa sababu ya ndoa.
Asasi yangu ya ZASIDO, Zanzibar Child and Youth Development Organization, imeweza kupata nafasi hii ya kushiriki moja kwa moja kujifunza na kuweza kuisaidia jamii katika kusolve matatizo yake, hasa kutumia ile njia ya win-win, kila mmoja anapata nafasi yake na kuwa mshindi katika tatizo.
Na kwa mimi kama mwanaasasi nitatumia taaluma hii katika kufanya kazi zangu zote za karibu na jamii ili kuweza kusaidia hii jamii kuwa at least migogoro yake haiwi mikubwa na migogoro mingi ile midogo midogo kuweza kuondoka.
Kwa upande wake, afisa mradi wa Jenga Amani Yetu Fatma Kimaro amesema mradi huo umelenga kuifikia jamii ya watu wote kupitia makundi mbalimbali yenye ushawishi ambayo yataenda kufanyia kazi malengo yaliyokusudiwa katika mradi huo.
Huu unaendeshwa katika maeneo mbalimbali katika mikoa ya Tanzania, ambao tukianza na eneo la kwanza kabisa ni upande wa North Mara kwa upande wa Tarime, lakini pia mbali na Tarime mradi huu umejikita katika upande wa Pwani katika wilaya zake mbili za Rufiji pamoja na Kibiti, na mbali na hapo pia mradi huu upo katika maeneo ya Mtwara, Mtwara mjini pamoja na Tandahimba. Katika mradi huu wa Jenga Amani Yetu una shughuli mbalimbali ambazo unakuwa unatekeleza ndani ya jamii, hususan ikiwa imewalenga wadau watatu ambao ni asasi za kiraia, watu wa media, lakini pamoja na governments ambao tunawaita as a government champion. Lengo kuu ni kuweza kukaa wao kwa pamoja na kuweza kujadiliana masuala mbalimbali ambayo yako ndani ya jamii, hasa zile changamoto ambazo zinapelekea katika masuala mazima ya migogoro ndani ya jamii.
Kila mwananchi ana jukumu la kuhakikisha anatatua matatizo yaliyopo kwa njia za amani na kuepusha migogoro katika jamii. Rashid Ali, Island TV.